Walimu, mtuendelee kutusaidia kuyatunza haya majengo kwa maana ya kuwaendeleza, kuelimisha wanafunzi wetu zaidi, kuacha kutembea anaburuza vidole kwenye ukuta, kufanya majaribio ya kuandika ukutani, kupiga chapa ya miguu kwenye ukuta akiwa ameloa. Tunataka majengo haya kama yalivyo leo yaendelee kuwa hivi hivi, tuthibitishe kwamba na sisi tunajali usafi. Lakini napozungumza na walimu, lakini na wanafunzi ndio zaidi, nyie ndio wenyewe. Nilishakuja hapa nikawaeleza na leo narudia tena, tuyatunze haya majengo, na kamati yetu ya shule iendelee kutembelea hapa wakati wote kuona kama majengo yetu yako vizuri.
Kuhusu huu mradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, benki yetu huwa inatenga hela kila mwaka kwa ajili ya kusaidia jamii. Na katika kila mwaka huwa tunachagua at least one flagship project ambayo tunatenga hela za kutosha na tunaweka nguvu kazi ya kutosha ili kufanikisha mradi huo. Kwa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitenga pesa zaidi ya milioni 300. Na tulikuwa mwaka huu kwa sababu ya ile area hapa kazi tulikuwa na 3 flagship project. Kwa hiyo hii ni mojawapo. Mradi wa kwanza ulikuwa ni kusaidia ujenzi wa dispensary moja inaitwa Mtii iliyoko huko Same mkoani Kilimanjaro. Mradi huu umeshakamilika na tayari umeshakabidhiwa kwa wananchi wa Mtii. Vile vile tulikuwa na mradi mwingine wa ujenzi wa madarasa mawili, ofisi ya walimu pamoja na furnitures kwa shule ya msingi Kikale iliyoko Kibiti mkoani Pwani. Mradi huo umeshakamilika, madarasa yalishakabidhiwa na tayari shule inatumika. Lakini mradi sasa mama ni huu mradi.